Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bik mpenzi mtazamaji wa Mumu Online TV, ni kusalimu kwa maamkizi aliokuwa na kheri na baraka ndani yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni katika siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku, ni mwendelezo ule ule. Nakumbuka siku za nyuma hapo nilikuwa naye hapa Mr. Hamadi Msamaha akaelezea watu wa aina tano ambao mimi na wewe tunapaswa tuwe nao katika maisha yetu. Basi kama hauna watu hao utakuwa umepata hasara. Mara ya mwisho alizungumzia watu wa aina mbili, lakini leo pia ninaye hapa atakwenda kuendelea mtu wa aina tatu, na kama tutakuwa na muda basi tutaendelea na mtu wa nne na wa tano. Hapa ninaye Mr. Hamadi Msamaha, jina langu ni Shaabani Othmani, lakini unanitambua kama Shaabani Ladhi, mzee wa kudunda dunda. Lakini na siku ya leo Mr. Hamadi Msamaha ameniambia anahitaji anione ninavyodunda dunda. Mwishoni nitadunda dunda vyema kabisa.
Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu katika siku ya leo katika ujumbe wa siku.
Nashukuru sana Al-Akhi Al-Karim kwa kunikaribisha kwa mara nyingine tena kuweza kutoa ujumbe wa siku. Wapo watu watano ambao usipokuwa nao kwenye maisha, hawa watu umekula hasara. Nilitaja kwanza nikasema katika maisha unapaswa kuwa na mtu anayekuchukia. Nikaeleza jinsi gani ambavyo mtu anayekuchukia anavyoamsha ari ya utendaji katika kila hatua ya maisha yako. Na nikakupeni mfano, isingekuwa watu wanaomchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi leo mimi na wewe pengine tusingekuwa Waislamu. Alihama kutoka Maka kwenda Madina, Uislamu ukashamiri, mambo yakawa na kheri kubwa sana. Lakini namba mbili ni mtu ambaye anakuamini. Mtu anayekuamini ni mtu ambaye anaweza akakushika mkono mkatembea bega kwa bega siku za matatizo, changamoto. Mtu huyu anakuwa ni msaada mkubwa sana. Kuna mahala ambapo wewe hufiki, yeye anafika, atakutambulisha kwa sababu anakuamini. Na anaweza akakutaja kwa kheri katika kila eneo kwa sababu yeye anakuamini. Nije leo katika mtu wa tatu, mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha. Usipokuwa naye mtu wa aina hii, umekula hasara kubwa sana. Mtu ambaye atakulea kiroho na atakurudisha kwa Mungu siku ambayo sheitani atachezea nafsi yako akakutoa kwenye mstari. Nikupe mfano mmoja mdogo sana. Unaweza ukakaa katika mazingira ambayo wewe unaishi, kila mafanikio unayoyapata ukadhani umepata kwa nguvu na juhudi zako, lakini mtu ambaye anamjua Mungu, anajua dini, anakuambia hapana, bila nguvu ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na uwezo wake, wewe usingefika hapo ulipo, kwa sababu Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Na ndio maana ukiwa na mtu mwenye dini, mtu anayeweza kukulea kiimani, mtu ambaye anaweza akakurejesha katika mstari pale ambapo sheitani amechezea nafsi yako, atakuambia kwamba kila unalolifanya katika maisha yako ni sawasawa na zero. Yaani anakuambia kabisa, bwana, wewe unalolifanya katika maisha haya, kila unalolifanya ni sawasawa na zero. Nikupe mfano mwingine. Leo ukikaa, hebu andika maziro zaidi ya 6. Halafu maziro yale kila baada ya maziro matatu uweka koma. Halafu tujalie ni mtu ndo amekuletea zawadi check ambayo unatakiwa kwenda kupeleka benki. Anakuambia zawadi yako ni hii, unaangalia ndani yake kuna maziro 6 au zaidi. Utamuonaje huyu mtu wa design hii? Kiujumla utakuta kwamba huyu unaweza ukamuona ni mtu ambaye anachezea fikra zako, lakini hatimaye anakuambia bwana, tafadhali usikasirike, kuna jambo ilikuwa nimesahau kuweka jambo kabla ya zero, halafu akachukua cheki ile halafu akaweka moja kabla ya zile zero 6. Unaonaje sasa? Bila shaka furaha itakuwa kubwa sana. Ni sawasawa na nini? Katika jambo lolote unalolifanya ni sawasawa na zero, isipokuwa ukimtanguliza Allah mwanzo, Allah mmoja mwanzo, kila unalolifanya litapata thamani na kheri yake itakuwa ni kubwa sana katika maisha yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tumeshia mtu nambari 3, lakini kesho inshallah tutaendelea na mtu nambari 4. Nilikuwa naye hapa Mr. Hamadi Msamaha, cameraman wangu wa leo ni Kahil na director wangu ni Hamadu Suleiman, jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini nanitambua kama Shaaban Ladhi, mzee wa kudunda dunda. Tukutane siku nyingine katika ujumbe wa siku. Wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.